Yes, CheniUpdate leo tumekuja na kitu tofauti kwa sababu pengine haukukitegemea. Leo tuna kitu ambacho kinaweza kikagusa jamii moja kwa moja kwa sababu tuko katika jengo la Muhimbili hospitali. Hii ni hospitali ya taifa, lakini pia tuko katika eneo fulani ambalo ni maalum kwa watoto ambao wanaishi na maradhi ya kansa. Tupo katika Ujasiri House. Hii ni hostel ama ni jengo ambalo linasimamia watoto wadogo sana ambao wanaishi na maradhi ya kansa. Sasa hapa leo tutapata ufafanuzi zaidi. Mimi naingia ndani hapo ili nipige story na watu mbalimbali ambao nitawakuta hapa. Break yangu ya kwanza baada ya kuingia humu ndani imekuwa ni kwa mwalimu ambaye yeye ndo anacheza nao kila siku wa wanafunzi ama watoto ambao wanaishi na hayo maradhi ambayo nilikutajia hapo awali. Na of course tutazungumza naye mambo mengi sana, atatujuza tabia za watoto, maisha yao ya kawaida na changamoto ambazo anakabiliana nazo. Na je, kuna watoto wenye kansa za aina ngapi ambao wanaishi katika mazingira haya? Mwalimu, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri. Tumeingia hapa tumekuta huko na watoto. Pengine hii ni shule pia.
Hili ni darasa kama ilivyo madarasa mengine, na huwa tunatumia formula, tunatumia masomo kama wanaosoma kule mashule ya kawaida, mashule ya serikali na hata private pia. Kama unavyoona hapa na madarasa tofauti tofauti. Kuna darasa la 4, la 5, la 6, la pili, la kwanza mpaka chekechea.
Sawa, lakini imeonekana wewe una utofauti kwa sababu unahudumia wanafunzi lakini pia ni watoto ambao wanaishi na maradhi. Changamoto ambazo huwa unakumbana nazo katika maisha ya kila siku labda ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto ambayo ni kubwa sana ni usahaulifu, hasa wanapokuwa kwenye madawa. Kama wanavyojua watoto wako hospitalini wanasoma huku wanapata matibabu. Hivyo basi wanapokuwa kwenye dawa haswa chemotherapy, hiyo ambayo ni dawa ambayo inapatikana kwenye drip, inaingizwa kwenye mishipa. Kwa hiyo anapotoka kule anakuwa kwanza amechoka, zile dawa ni kali, zinawachosha, wengine wanatapika. Kwa wanaporudi darasani anakuwa amesahau kile ambacho amejifunza jana au juzi. Kwa hiyo inabidi urudie tena nyuma, muende ile muende naye vizuri.
Hapa kuna watoto wenye kansa za aina ngapi ambazo wapo hapa na unawafundisha?
Kansa za hapo wako aina tofauti. Kuna aina kansa ya ngozi, kansa ya damu, ya uvimbe, ya figo, ziko za aina nyingi tofauti tofauti.
Sawa. Hawa watoto labda katika mazingira ya kawaida huwa mnaishi nao katika mazingira gani labda?
Tunaishi nao kama watoto wengine tu, kwa sababu kansa kama kansa huwa haiambukizi. Kwa unakaa naye kama mtoto mwingine alivyo.
Utaratibu wa watoto kujiandikisha labda ama kuja kufika katika maeneo haya hapa ni lazima wapitie hospitali ya Muhimbili ama wanaweza wakaja tu moja kwa moja mpaka huku?
Kivipi labda?
Labda watoto ambao wana maradhi ya kansa lakini pia wanahitaji kujiunga na hii shule, ni lazima wapitie hospitali ya Muhimbili ama wanaweza wakaja moja kwa moja mpaka huku?
Kawaida ni watoto ambao wako wodini. Hawa watoto wako kwenye matibabu. Kwa hiyo kwanza kabisa wanafikia wodini, jengo la watoto ambao wodi yao inaitwa oncology. Tumaini na Upendo ziko mbili. Sasa wanapokuwa labda wakimaliza round moja kusubiri round nyingine, inabidi waje hapa hostel na wazazi wao wanakuwa wanaishi hapa ili kusubiri round inayofuata. Hivyo basi tuna madarasa mawili. Kuna darasa moja ambalo liko hapa hostel na darasa jingine liko kule wodini. Hivyo wanapokuwa huko kwa ajili ya kusubiri round inayofuata, wanaendelea na masomo kama kawaida na wale kule wanaendelea na masomo pia. Lengo la kuanzisha hii program ni kwamba mtoto anapokuwa hapa na matibabu yake yanakuwa ni marefu sana. Kwa hiyo basi anaweza akatumia labda miezi 6, 7, 8 mpaka mwaka. Hivyo mtoto unakuta anakaa muda mrefu bila kupata elimu. Na ndio maana taasisi imeamua kuanzisha hii program kwa ajili ya watoto waendelee na masomo ili wasisahau kile ambacho wamejifunza kule nyumbani.
Sawa, nimeingia hapa nimekuta kuna wazazi hapa. Labda utaratibu wa wazazi kuja kujumuika na watoto wao ukoje?
Aha. Wazazi walioko hapa ni wale ambao wana watoto wadogo, labda miaka 2, mwaka mmoja, chini ya mwaka mmoja. Na lengo ni kumwangalia mtoto wake kwa sababu kuna vitu vingi vya kucheza. Anaweza akachukua kitu akaweka mdomoni wakati mwalimu labda yuko busy na watoto wengine. Na kawaida tunakuwa tuko wawili, na kuwepo mwalimu anakuwa na crown doctor. Crown doctor wale anabaki na watoto wadogo, lakini kwa bahati mbaya leo niko peke yangu. Kwa hiyo inabidi mzazi mmoja au wawili aje kwa ajili ya kuangalia watoto ambao ni wadogo sana, kwa sababu wanahitaji uangalizi wa hali ya juu sana ili wasiumizane.
Sawa, lakini uelewa wao unauonaje labda?
Uelewa wao ni mzuri, ni mzuri kwa sababu haangalii mtoto wake peke yake. Inabidi angalie pia na mtoto wa mwenzake. Kama unavyoona kuna mama, kuna baba, kuna dada, wanaangalia wale wadogo, kama yule yuko pale juu anaweza akateleza akadondoka. Lakini mzazi anapokuwa karibu anamwangalia mtoto wake kwa ukaribu zaidi.
Sawa sawa, asante.
Asante pia.
Okay, hapa nipo na supervisor wa ili eneo zima ambaye yeye tutazungumza naye mambo mawili matatu ili atufahamishe mchakato mzima ambao unaendelea na kazi za kila siku zikoje katika Changamoto wanazokabiliana nazo kwa hawa watoto. Habari yako dada?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa dada nani na pengine wewe unahusikaje katika mazingira haya na changamoto ambazo unakumbana nazo katika kuwalea hawa watoto katika mazingira ya kila siku?
Mimi naitwa Sister Hilda. Mimi ni supervisor wa hapa hostel ya Ujasiri House kwa ajili ya watoto wa saratani.
Okay. Hapa tumeingia tumekuta kuna taratibu ambazo zinaendelea za juisi, pengine watu hawawezi kufahamu labda huu utaratibu upo kila siku na kwamba hii juisi kwa hawa watoto ina maana gani labda.
Okay. Huu utaratibu upo kwa kila siku, na hii juisi sio juisi tu, kama juisi hii inatengeneza ni smoothie. Ni zaidi ya juisi, ina virutubisho kwa ajili ya kumweka mtoto awe na kinga ya kutosha ili aweze kusurvive anapopata dawa.
Idadi ya vyakula ambavyo vipo hapa na idadi ya watoto vinarandana ama kuna vitu ambavyo vinapungua?
Iko sawa kwa sababu kama chakula wanapata kutoka Muhimbili, hospitali ya Muhimbili. Uji asubuhi, mchana chakula na jioni. Lakini kwa hostel tuna utaratibu kwamba asubuhi wanapata uji wenye virutubisho wa lishe. Ukija ule mwingine wa hospitali saa 2 atatumia mzazi. Watoto wakiwa tayari wameshapata. Huu unga hapa ni kwa ajili ya ni unga wa lishe. Kwa hiyo wanapika wazazi pamoja na sister wa night, wanapata asubuhi watoto uji na pamoja na watoto wa wodini, sio watoto wa hapa tu.
Utaratibu wa wazazi kuleta watoto wao wenye maradhi ukoje? Labda wanapitia Muhimbili au wanaweza kaja hapa moja kwa moja?
Hapana, wanapokelewa Muhimbili. Wakishapokelewa Muhimbili na vipimo vinaendelea, kama mtoto na saratani ataletwa kwenye wodi ya oncology ambayo ni kitengo rasmi cha watoto wa saratani.
Labda pengine huu mchanganyo unatumika na watoto wenye maradhi ama hata mtu wa kawaida anaweza akatumia?
Hata mtu wa kawaida anaweza kutumia kwa sababu ni chakula. Ni kujua tu kwamba hiki naweza nika mix huku ikawa hivyo.
Kwamba sasa mchanganyo wake ukoje, labda kwa kurudia tena kwa faida ya mtazamaji, kwamba ukishachukua unga unachanganya na vitu gani vingine?
Unachanganya na unga wa ubuyu, mdalasini,
Ni ipi hapo pengine kama unaweza kutuonyesha?
pilipili manga hii hapa. Alafu hii hapa ni manjano imeandikwa turmeric. Alafu hii hapa ni tangawizi iliyosagwa. Hii hapa ni mdalasini uliosagwa.
Kuna idadi ya watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Watoto 22.
Tumetokea kule eneo ambalo watoto huwa wanatengenezewa juisi ambayo ina kinga ndani yake, na hapa tuko katika eneo ambalo liko tofauti na ile ambalo la mwanzo, na of course bado tuko na supervisor ambaye atatuelezea vitu vingi zaidi na ile eneo linahusikaje. Labda hapa ni sehemu ya nini?
Hapa ni store ambayo tunahifadhi hivi vitu kama mnavyoviona. Mgonjwa akiingia kwa mara ya kwanza wodini, ameshapokelewa, amepewa kitanda. Wataniambia ninavyopeleka smoothie wodini nipeleke welcome pack 5 au 10 kulingana na wagonjwa wapya walioingia wodini. Mfuko huu unaitwa welcome pack, tunauita welcome pack. Kwa hiyo anapewa mfuko huu ukiwa umefungwa kama mnavyoona hiyo huko juu. Kwa hiyo ndani ya huu mfuko kutakuwa kuna sabuni ya unga, kuna container kwa ajili ya kupokea chakula, kuna kikombe kwa ajili ya kupokea uji, kuna kanga doti moja, kuna sabuni ya kuogea, kuna thermometer kipimo apime homa ya mtoto wake, kuna mafuta ya kupaka, kuna sabuni mche moja, kuna dawa ya meno, kuna miswaki miwili, mtoto na mzazi wake, na kuna hand sanitizer kwa ajili ya kuosha mikono yake kuua virus. Kwa hiyo anapewa kama zawadi ya kuanzia, maana walio wengi wanatoka mkoani, akitokea hospitali, kwa hiyo anakuwa hana chochote kwa ajili ya kupokea uji au chakula.
Nimefikishwa katika maeneo ambayo wazazi na watoto wao ndo huwa wanajipumzisha, yani wanalala. Hivyo ndo vyumba kama unavyoweza kuviona ni kwamba wazazi huwa wanapata mapumziko hapo na watoto zao. Of course nime realize vitu vingi sana kwa sababu watoto huwa sometimes huwa wanasumbua, na vile kama wanavyojua ni kwamba wanaumwa na vitu kaa hizo hapo. Baada ya kuzungukia maeneo yote hapa ndo nimefikia tamati ya ile coverage yetu ambayo tulikuwa tumetembelea leo Muhimbili Hospitali. Na leo tulikuwa tumetembelea katika jengo maalum la watoto ambao wanaishi na maradhi ya kansa. Ilikuwa ni Ni kitu cha aina yake. Mimi nikusihi tu ni kwamba baada ya kupata maoni mbalimbali, baada ya kupata stories za watoto kutoka kwa supervisor, kutoka kwa mwalimu, inabidi tuangalie hawa watoto kwa jicho la tatu. Basi hiyo ndio imekuwa kama funzo kwangu mimi ambalo mimi nimelipata kutoka maeneo haya hapa. Hii ni CheniUpdate ya Cheni TV. Ingia YouTube channel yetu, pakua pale. Ingia YouTube channel yetu, subscribe then click notification kwa ajili ya kupata taarifa zote zinazowasili. Lakini pia tu nikukumbushe ni kwamba pakua application yetu ili wa kwanza kabisa kupata vipindi vyote ambavyo vinawasili kupitia Cheni TV. Mimi naitwa Medi Host. Unaweza kunifuatilia kupitia akaunti yangu ya Instagram MEDYHOXT. Namaliza hapa, niko katika maeneo ambayo ni vyumba vya wazazi na watoto wanapolala.